Tunaanza na ndugu yangu John Wanyama ambaye hapo alipo nikiangalia anaandamana na ndugu zetu waumini wa Chamungu, ikiwa ni siku muhimu sana ambayo ni sherehe ya kutawazwa kwa askofu msaidizi dayosisi ya Eldoret John Kiplimo. Na msitaki kuyazungumza mengi, tutaka nikupe fursa na wewe uzungumze na wale ambao wameandaa sherehe hiyo na nini kinachoendelea kwa hivi sasa, na kama utapata kauli yake ya anayetawazwa katika siku ile itakuwa busara zaidi kwa mtazamaji wa Shajara siku ya leo.
Naam, Rashid, katika siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika kanisa la hapa St. Mary's Osorongai, pale ambapo waumini wa kanisa la Katoliki wameweza kufika hapa asubuhi na mapema. Askofu John Lelei ni mzaliwa wa eneo hili, na wanasema kwa mara ya kwanza kihistoria tangu Mungu aumbe ulimwengu, eneo hili ni mara ya kwanza kuweza kumtoa ama kupata askofu ambaye aliteuliwa na Baba Mtakatifu kule Rome, ambaye atakuwa msaidizi wa Askofu Dominic Kimengich. Na wako hapa, ni furaha iliyoje siku hii ya leo. Sherehe yenyewe itafikia kilele hapo kesho, Rashid, lakini tusikize kutoka kwa Father atueleza. Father, siku hii ya leo mnafanya nini hii leo? Furaha tunaona kila mtu ambaye amefika hapa, viongozi pamoja na nyinyi, kupata askofu huyu. Je, kuna askofu mwingine Dominic Kimengich? Huyu askofu mwingine ni askofu mgani, ama kutakuwa na maaskofu wawili?
Kwanza kabisa najitambulisha, naitwa Father Vincent Kibet Kitur. Mi ni Diocesan Chancellor wa jimbo letu na pia ni mwenyekiti wa hii sherehe, na ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunuku kama jimbo letu la Eldoret kupata auxiliary bishop ambaye atatawaswa kesho, Monsignor John Kiplimo Lelei, na anatoka mji huu wa Osorongai. Na basi kuwa na Monsignor katika kanisa ama auxiliary bishop katika jimbo letu, tunajua kwamba after Nairobi wako na auxiliary bishop, na sasa outside Nairobi ni jimbo la Eldoret. Tuko sasa na auxiliary bishop ambaye ni msaidizi wa askofu. Tuko na the ordinary ambaye ni askofu mwenyewe wa jimbo letu ambaye ni Askofu Dominic Kimengich, na uwepo wa auxiliary bishop ni msaidizi ambaye atamsaidia askofu, na ndiposa anaitwa auxiliary bishop kwa sababu kuna auxiliary bishop na kuna local ordinary ambaye ni askofu mwenye anasimamia. Kwa hivyo auxiliary bishop anasaidia askofu wa jimbo, kwa hivyo ni askofu msaidizi. Na tunakumbuka kwamba jimbo letu la Eldoret ni kubwa. Tuko na kaunti tatu, kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tuko na maparokia zaidi ya 102, 102 parishes, na kazi ya utume katika jimbo hili inahitaji askofu msaidizi so that kazi ya utume ipate kuendelea vyema, na ndiposa Baba Mtakatifu alitubariki na kutupea askofu msaidizi.
Naam, pengine sherehe hizi hapo kesho ni nini kinatarajiwa kuonekana hapo kesho? Hii leo tunaambiwa kwamba mko na msafara ambapo pia atakuwa anatembezwa.
Ya tuko leo hapa St. Mary's Osorongai, mahali ambapo askofu mteule anatoka. Tumekuja hapa ili wenyeji wa hapa ambao ni wasasi wanamsindikiza askofu mteule Monsignor John Kiplimo Lelei ili aende kutawaswa kuwa askofu. Tunajua kwamba leo jioni mwendo saa 11 jioni tutakuwa na sala, na katika hiyo sala ni mahali ambapo ataweka utii wake na uaminifu katika kazi ya utume ya uaskofu, na itaongozwa na Nuncio, Apostolic Nuncio to Kenya, na ataongoza nafasi hiyo. Alafu kesho tuko na sherehe yenyewe ya kutawaswa askofu, na itafanyika kule Mother of Apostles Seminary na itaanza saa 4 asubuhi.
Naam. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Father. Tunaye pia viongozi ambao wameweza kufika hapa. Senator, wewe mara nyingi umekuwa ukisema kwamba wazazi wawafunze watoto waweze kupata mabishop. Leo siku hii imewadia.
Imewadia kikamilifu, Bwana Wanyama, na kwanza nichukue nafasi hii kusema kama viongozi wa sehemu hii, kaunti ya Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet, tunachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kupewa auxiliary bishop ambaye atakuwa msaidizi wa bishop wa diocese wetu Askofu Kimengich. Sisi kama Wakristo, sio tu Wakristo Katoliki, Wakristo wote katika kaunti hizi Wanafurahi kwa sababu kutawaswa kwa askofu huyu ambaye ni mzaliwa na ni mwenyeji wa hapa kaunti ya Uasin Gishu, tuna furaha sana. Unajua Wanyama, mara mingi nimetoa wito kwa Kristo kusema wale vijana ambao wana wito wa kuhudumu katika kanisa kama mapadri, kama mapasta, kama masista, wapewe nafasi. Ni miaka mingi sana tumeomba kama Wakristo wa hapa ili tuweze kupanda ngazi. Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu sasa kama diocese ya Eldoret tuko na mapadri wengi. Tunaona kuna mapadri, kuna watu wengi wanajiunga na kazi ya kanisa, na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo ndio kukua kwa kanisa. Na unajua Wanyama, kando na utumishi wa kanisa kwa neno la Mungu, sisi kama viongozi ama serikali, kanisa ina nafasi muhimu sana ya kusaidiana na sisi kuendesha mikakati na mipango ya serikali. Kwa mfano, kanisa la Katoliki imekuwa ikiungana na sisi kama serikali kwa mambo ya afya. Tuko na zile hospitali ambazo za kimisheni ambazo zinaendeshwa na kanisa la Katoliki. Tuko na shule za kimisheni ambazo pia zinaendeshwa na kanisa la Katoliki, na kwa hivyo ina umuhimu sana na ushirikiano. Nataka kuchukua nafasi hii kualika Wakristo wote katika diocese yetu, tafadhali usiketi kule nyumbani. Hii ni baraka ya Mungu. Nje ya Nairobi kuwa jimbo ambaye ndio iko na auxiliary bishop, hiyo ni baraka ya kipekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na nasi Wakristo wote usije ukakosa hii baraka. Ndio unaona leo mimi Wanyama nimetoka kule Nairobi kuhakikisha niko hapa Osorongai. Kwanza nishikiane. Na mwisho nishukuru mzee Lelei. Kuna mzee mmoja katika sehemu hii ambaye pia amechangia pakubwa kwa kukua kwa hii parokia ya hapa Osorongai. Sasa anakaribia labda miaka 100, hawezi pata nafasi ya kuja hapa, lakini hiyo ni baraka ya Mungu ya miaka. Kwa hivyo tunashukuru na kuambia karibuni sana kesho kule Mother of Apostles Seminary kwa ordination ya Auxiliary Bishop. Asante sana.
Asante sana. Naam, vile umesikia Rashid ni kwamba leo ni siku ya sherehe, na kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale Rashid, kanisa hili lina historia. Lina historia kwa sababu utagundua kwamba kanisa hili lilichangiwa na pesa nyingi kutoka kwa viongozi na mwenyekiti wa Royal Media Services SK Macharia. Kanisa hili liliweza kukamilika na walikuja hapa kwa mpigo na wakahakikisha kwamba eneo hili linawekwa kanisa hili la kisasa ambalo linaweza kuchukua idadi ya watu takriban 400 500 hivi, na limeweza kukamilika. Na vile tumeweza kuambiwa na vile tumeweza kuambia ni kwamba hii leo ni historia ambayo inaandikishwa hapa Rashid, na wanasema kwamba kihistoria Rais William Ruto anatoka kilomita chache tu kutoka hapa, na sasa hao tena wanasherehekea siku hii ya leo kwamba mwana wao ameweza kupewa zawadi hii ya kukuwa askofu. Rashid.
Na mwenyewe wanasema kwamba anayepewa ndiye anayeongezwa. Kwa nafikiri ni furaha iliyoje katika maeneo yale, na shukran sana kwa wale wote waliofanikisha kuhakikisha kwamba wanapata jumba la ibada katika maeneo yale ili waumini wazidi kuabudu katika maeneo yale.